Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mishkaki ya nanaa, yani kababu za majani ya nanaa. Hapa na viungo vyote vangu kamili na nitakuelezeni hapo tutakapoendelea. Kwenye food processor nimetia kikombe kimoja cha majani ya nanaa na nusu kikombe majani ya giligilani, pia yanajulikana kama kotmiri, chembe 4 za kitunguu thom na tangawizi mbichi, na pia nimetia kijiko kimoja kidogo cha pilipili ya unga, vijiko viwili vidogo vya chumvi na kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga, kijiko kimoja kidogo cha bizari nzima ya unga na kijiko kimoja kidogo cha unga wa giligilani na robo kijiko ya unga ya hiliki. Okay? Alafu na kijiko kimoja kikubwa cha ndimu na vijiko vitatu vikubwa vya yogurt nzito, na pilipili nimetia nusu mbichi. Kama unataka utaongeza zaidi, kama unapenda iwashe utaongeza. Okay, kwa hivyo sasa hivi tunasaga, tunataka iwe kama paste. Na hizi kababu zinajulikana pia kama hariali kabab. Hariali means yani kijani, na wakati mwingine pia unakuwa unatia mboga ya mchicha ili zizidi rangi, lakini mimi leo nafanya bila mboga ya mchicha. Hapa na kuku wangu wa kifua nimemkata vipande sawa sawa, hakikisha vipande sawa sawa ili viive sawa sawa. Na natia hii marinade yangu na kijiko kimoja cha mafuta ya zeti au mafuta yoyote ya mboga mboga. Na pia onja kabla hujatia kwenye kuku, kama unahitaji kuongeza chumvi au ndimu au pilipili, onja kabla hapo. Alafu utachanganya vizuri, utafunika kiasi masaa 4 au 5, mimi naweka masaa 6. Unataka ili nini kababu zako zikolee vizuri na ziwe laini pia. Na hapa niliacha kiasi kijiko kimoja cha ile marinade ambayo nitakayotumia baadaye, tatia na mafuta, tutaweka pembeni. Hapa mimi sasa hivi nafanya sauce ya mint na yogurt. Kwa hivyo nimetia punje 2 za kitunguu thom na kiasi nanaa, yani napenda iwe nyingi lakini nilikuwa sina, na pilipili na ndimu kijiko kimoja kikubwa na chumvi kidogo na yogurt kiasi robo kikombe au vijiko 4 vikubwa, yani utakavyo, inategemea mwenyewe unahitaji vipi. Hii ni base, yani kama unataka iwe na nanaa zaidi, unataka iwe na ndimu zaidi, unataka iwe na pilipili zaidi, unaweza kuongeza au kupunguza. Okay? Kwa hivyo utasaga hii. Hii mimi nilifanya nilivyofanya ile tanduri kabab na nikasija kuonyesheni, kwa hivyo leo nimeona madhali nafanya tena, nimechukua hii fursa kukuonyesheni vipi nafanya. Okay, kwa hivyo hii tayari. Na kama huna blender sio lazima, unaweza ukavisaga hivi vitu pembeni alafu ukachanganya tu na yogurt. Okay? Kwa hivyo sasa hivi kuku wangu tayari kasharowekeka vizuri, tayari kumtia kwenye vijiti, na natumia vitunguu vyeupe, unaweza kutumia vya manjano au vyekundu, unaweza kutia pilipili boga, unaweza kutia tomato, chochote yani utakachopenda, mushroom nini, uyoga. Okay? Utatia unachotaka, na ni vizuri kuweka kitu baina ya nyama unayopika kwa sababu inafanya nyama yako isiwe kavu, inakuwa moist, yani inakuwa kama ina maji maji, juice yani. Okay? Na hapa tayari mimi huku naweka na moto wangu tayari. Kama utatumia oven utafanya moto wa 450 Fahrenheit, yani kiasi 220. Mimi nimeacha sasa hivi, sitaki tena kufanya kababu kwenye oven langu kwa sababu zinaharibu sana harufu na vyakula vangu vingine. Kwa hivyo nimeamua nisitumie. Nimetaka kufanya nje, lakini kidogo kuna mvua mvua zimeanza, kwa hivyo siwezi kufanya nje, nitafanya ndani. Okay, kwa hivyo hapa naweka mishkaki yangu kwenye moto, nimeweka hai na natumia hasa mimi nachoma dakika 14, dakika 7 kila upande. Hivi ndio maana ukiwa umeroweka kwa muda mrefu nyama yako inakuwa inalainika, ni kuku. Okay, kama ni nyama utaroweka zaidi. Na kisha kufika katikati hapa utatia ile marinade niliyotia na mafuta, ndio naipakazia hapa juu kuongeza ladha na pia kufanya nyama yangu isikauke. Okay. Kwa hivyo ndio hivyo. Sijui niseme nini. Okay, na mishkaki inanukia vizuri, inanukia kama nanaa, yani fresh, especially sasa hivi kuna joto, unataka kitu kiwe fresh fresh, Kiwe kitamu. Okay. Kwa hivyo na unaweza kulia hii na naan au tanduri, mkate wa tanduri, unaweza kulia pita bread, chapati, wali, unachopenda mwenyewe. Okay. Na sasa hivi niko tayari kuweka kwenye sahani, na leo sikuleteni mambo makubwa na kuleteni very simple. Okay? Nimeona uvivu kutoka. Unajua kushakuwa kuna mawingu utamani hata kutoka. Kwa hivyo natumia chochote nitakachokuwa nacho nyumbani. Na mara nyingi mimi huwa natumia vitu vilivyokuwa nyumbani. Sipendi kwenda kununua kitu just kwa kitu kimoja, okay? Kwa hivyo tunatia kababu zetu hapa na sauce yetu iko pembeni hapo, na hii sauce unaweza kulia kababu yoyote utakayopenda. Okay? Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vake kamili kwenye ukurasa huu na pia chini ya tarehe kwenye description box. Asanteni.